Naam, karibu katika habari za Tuna Media. Jina langu ni Tonny Nandasaba. Mwanahabari wa Kenya Rita Tinina aliripotiwa kufariki dunia Jumapili. Tinina alikuwa akifanya kazi katika shirika la habari la NTV tangia Oktoba mwaka uliopita. Alipatikana katika chumba chake Nairobi Kileleshwa akiwa amefariki Jumapili asubuhi. Wandani wake walisema alikuwa ameratibiwa kuwa kazini lakini hakuweza kufika na hata juhudi za kumtafuta kutumia rununu hazikufua dafu. Ripoti za polisi katika kituo cha Kileleshwa zilisema kuwa dadake Tinina alimpata Tinina mwenye umri wa miaka 46 katika chumba chake cha malazi akiwa hajiwezi. Alipomfikia Tinina, habari za polisi zinasema alijaribu kupiga mawasiliano kwa huduma za haraka za kiafya na hapo ndipo iligunduliwa kwamba Tinina kesha fariki. Inasemekana Tinina alikuwa akiugua epilepsy na alikuwa na maumivu ya siku 5 mtawalia. Msemaji wa familia ya Tinina aliomba faragha ya utafiti kisa hiki cha kugutusha cha mwanahabari huyo. Kituo cha Nation Media Group katika habari jioni ile ilimtaja Tinina kama mwanahabari aliyekuwa na tajriba na uwezo hadi kisa hiki cha kugutusha kiliporipotiwa. Kampuni hiyo ilisema nikinukuu, "She served with great dedication and passion. Besides being an excellent worker, she was a friendly colleague who will be greatly missed." Mwisho wa nukuu. Familia na washirika wamemwomboleza kama mfano mwema katika tasnia ya wanahabari aliyekuwa kwa sana akikuza talanta ya vijana chipukizi. Tinina atakumbukwa kwa kuipenda familia yake na mzalendo kwa taifa aliyefanya kazi kwa bidii ya mchwa. Mwili wake ambao polisi wanadai haukuonyesha alama zozote umehifadhiwa katika makafani ya Umash Funeral Home. Tinina aligunduliwa kufariki katika majengo ya Brooklyn Springs, Kileleshwa, Nairobi. Kilichosababisha kifo chake Tinina bado hakijajulikana kwa kuwa hakuwa amelalamikia maumivu yoyote. Ikumbukwe Tinina pia amewahi kufanya kazi katika shirika la utangazaji la KTN. Nchi nzima mashabiki kwa viongozi walijumuika pamoja kwenye mitandao ya kijamii kumwomboleza Rita Tinina. Rais Ruto alijumuika na Wakenya wenzake kumwomboleza mwanahabari huyu. Mwisho wa habari za Tuna Media. Jina langu ni Tonny Nandasaba.